Wanasema olewi, mbona sasa kaolewa?
Mhm.
Kuna mama, kuna kuna.
Kuna
Ndio haya mimi nilikuwa nikiyazungumzia ndugu yangu Bwana Adabu 13.
Mhm.
Mimi Sami Geo niko hapa.
Ndio. Mimi naitwa Adabu bwana.
Mimi nilizungumza kitu kila tukizungumzia masuala ya mahusiano huwa nakugusia.
Mm. Mhm.
Hakuna kitu kibaya kama umeachana na mtu alafu ana move on pakubwa bado wewe una danki danki.
Haueleweki huko katika engo gani yani?
Hueleweki, hueleweki, unaoa ama huoi, unaolewa ama huolewi.
Mm. Hiyo ndo mbaya sana.
Mbaya sana. Lakini pia waga kuna haja ukiachana na mtu kuna haja yani mipasho, vijembe, vinyongo kwa ex wako.
Ah, haina haja ya nini? Kama umepata tulizo la moyo, ex wako anakuhusu nini tena?
Nakumbuka wewe uliniambia kwamba hata picha waga ufuti. Za nini sasa?
Picha. Sometimes zinachekesha.
Unasema hili nalo.
Yani kweli unaangalia kabisa mimi kweli nilikuwa hapa ndo natoa maneno yangu yote. Library yangu ya maneno najimaliza hapa kweli.
Ndio nilikuwa najimaliza.
Na sometimes vinachekesha. Kucheka cheka pia inaongeza siku za kuishi. Baki nazo tu.
Mambo vipi na gossip, uko poa? Mimi na Adabu tumepoa, unyama ni mwingi umezingatiwa sana kabisa.
Yeah. Tuko vizuri bana, tuko poa kabisa.
Lakini pia hata Jungo naye kasimama imara.
Mm.
Mtu wa muhimu kabisa. Tusipomuona yeye hapa sisi tunachanganyikiwa yani.
Kabisa yani hapa sisi tuko kwa lengo la kudadavua na kuchimba yote ambayo yana happen.
Yes.
Ni kazi.
Yeah, ni shughuli.
Yani shughuli kweli kuyachimba na kudadavua, ukikosea tu.
Sisi wengine ugali wetu mpaka tuzungumze bwana.
Tuongee.
Yaani sisi siku unaamka asubuhi wamekukata hiki. Huli.
Tumeisha.
Tumeisha.
Tumeisha kabisa.
Tumeisha kaka.
Kabisa. Ehe, bwana Sami, ndugu yangu, kuna nini huko kwenye mitandao ya kijamii bwana?
Kwenye mitandao ya kijamii bwana imetrend ama limetrend jambo la Poshy Queen. Lakini katika jambo la Poshy Queen lilibeba vitu vingi.
Mhm. Sana.
Watu wamevaa magauni kama ya kuzorea majani, sio ya kuchujia majani. Unajua magauni ya kuchujia majani wewe.
Aibu. Hatari sana. Watu wanavaa.
Aibu.
Yaani shughuli ilikuwa ni wanawake.
Ile ilikuwa ni ya wanawake ile.
Ah.
Pale pameandikwa si nini Poshy Queen, sio kitu gani?
Mm.
Ukwini queen ulikuwa mwingi.
Usiku, yaani unapokuwa ni usiku wa mwanamke sio unakuwa wanawake?
Wanawake.
Yaani maana usiku wa mtu fulani sio kama ni kitchen party?
Ndio siku inakuwa ni wanawake.
Usiku wa zawadi?
Yaani ikitokea kuna mwanaume basi imetokea tu kwa dharura.
Ah.
Labda kuna DJ na mpiga picha.
Ehe.
Hao ndio wanaume wanaoruhusiwa kuingia kwenye usiku wa mwanamke, yani kitchen party.
Naam, ao, Sawa. Sawa sawa.
Lakini katika kitchen party ile bwana sisi tukashangaa.
Mm.
Lakini si mjomba ni mama.
Ah, kuna mjomba ni mama kwenye shughuli za wanawake bwana.
Ulikuwa ni usiku wa Poshy Queen, usiku wa wanawake, lakini tulishangaa tukamwona Uncle T kwenye shughuli.
Kaenda kufanya nini?
Si mjomba? Kaenda kumwakilisha mama.
Kwa hiyo kama mjomba ni mama ndo wengine kwenye shughuli za kina mama?
Sasa si tunamwakilisha mama.
Hapana bwana. Hapana.
Hapa kwa mpaka ile dalili yake ile product yake.
Kapaka lip balm. Kapaka lip balm kuonyesha kwamba bado naipaka. Hata lips yangu nyeupe kiasi gani nitaipaka tu, kaendelea kupaka. Lakini pia tumemuona bwana Uncle T, mzee Uncle T, mjomba Twalib. Alikuwa ametinga nguo yake fulani hivi.
Nguo yake fulani hivi white na watu wakamsema.
Kama wanazihitaji zile nguo ambazo za kuchezea segere.
Zile zinaitwaje?
Inaitwaje si vile? Inakuwa vimechanika chanika hivi segere.
Ndio maana tumeamua kama la kuchujia majani. Kwa Uncle T alivaa nyavu.
Alivaa sijui nguo.
Alafu kwa noga lazima avae gauni, singevaa tu suti. Yuko nini anapenda kuvaa magauni?
Na kwa nini uvae magauni? Yaani
Na wewe ni baba?
na wewe ni baba?
Sababu nakumbuka mi pia kuna gauni lake fulani vya amazing alivaa kwenye usiku wa Jux na Priscilla. Nakumbuka? Lile jeusi lile.
Nalikumbuka gauni juu tuxedo.
Mpaka alikuwa anataka kumdondosha, yani ukumbini hata kutembea anashindwa.
Yaani juu suti, chini gauni.
Yaani swala ni kwamba kufanyika kwa jambo la Poshi sio issue. Issue tulionayo hapa ni kwamba kwa nini usiku wa wanawake akaingia mwanaume?
Mwanaume unaenda kufanya nini?
Mwanaume alifuata nini? Na nyavu yako unaenda kuvua samaki baba?
Tena umebeba na pochi. Handbag.
Si pesa ya kutunza. Pesa nyingi hazikai kwenye wallet.
Hakuna. Ndio tembea na handbag kweli? Handbag kabisa ambayo hata wengine na wapenzi zao hawajawahi kuwanunulia wapenzi wao wa kike hizo handbag. Wewe mtoto wa kiume unaenda kushika handbag.
Naomba subiri, wadamu wao niangalie vizuri.
Unatamba nayo handbag. Hiyo handbag. Kuna handbag hapo.
Naiona. Alafu ile gauni alikuwa amevaa nkoti, yani zile samaki kama nguva si nguva.
Kavaa abaya.
Kavaa abaya sijui.
Ankoti kavaa abaya.
Akaona mimi kuvaa kijola sio shida. Ngoja niingie na abaya. Si watu wamevaa vijola. Sababu nimeona pia na official, nimeona Faima walikuwa wamevaa vijora vyao vya kufanana sare sare kabisa. Akaona isiwe shida. Acha niingie zangu na abaya. Anaenda kutunza.
I say, ila Ankoti kumbe unamwangalia sana.
Afu mena dimples.
Jamani, shughuli ya wanawake, shughuli ambayo wanawake wamekata vijora, shughuli ambayo ni taarabu zinapigwa za vijembe na matarahambe, watu wanacheza nazo na kutunza, wanafutana majasho, si ndio?
Yeah.
Kukalia kiti.
Ndio.
Mwanaume wewe unakwenda kufanya nini? Mwanaume kabisa, jina lako wewe.
Ni twarbu.
Twalibu la kiume. Pale umekwenda kufanya nini? Kama tafsiri ya mjomba ni mama, sawa. Mjomba ni mama.
Haina shida.
Kwa mjomba ni mama.
Mjomba ni mama.
Hamna shida.
Kwa hiyo mama kwenye shughuli ya mwanae lazima awepo. Kwa hiyo tunapata mashaka huenda pia anko Tini anko wake na Poshi.
Okay. Sawa. Nasi besti yake yule ndio na jambo lake.
Yeah.
Sio mbaya.
Lakini kabla ya hii shughuli, Poshy Queen bwana alionekana, kuna video ilionekana akiimba kijembe cha moja ya taarabu. Hicho kijembe watu wakaanza kukijadili. Kijembe fulani hivi kama ilikuwa kinamlenga kwa, unajua ile kwamba kinamlenga kwa mtu fulani hivi ambaye ulipita, yani alipita kwenye maisha yako. Swala vizuri. Wakasema kwamba kijembe hicho kinamlenga Harmonize bwana.
Hicho kijembe ndo.
Kilikuwa kinamlenga. Kweli mimi taarabu ni sikumbuki kwa ni taarabu gani, lakini aliimba ujumbe umefika.
Lakini ujumbe umefika.
Watu wakasema basi sasa ndo mimi nikaja nilivyoona shughuli yake imefanyika jana usiku. Nasema basi kile kwa kwamba nakufikishia taarifa wewe mwana ukome. Umesikia hata wimbo, tumesikia hata wimbo wa Msumari mpya wa Diamond alivyoimba pale, njoo apeleka salamu kwa yule mwana haramu aleniumizaga.
Msumari Yeah. I say. Kwani nani ambaye amejivika mabomu akamua akae vizuri kabisa kumchukua mrembo Poshy Queen ambaye ana shepu yake mjini?
Unaambiwa ni bwana ambaye hata sura haijulikani, lakini pia unaambiwa ni bwana ambaye anamzidi Poshy Queen umri.
Sponsor mtu mzima.
Sponsor. Lakini watu wakasema labda sponsor huyo ni tajiri. Mwanamke akasema eti mwanaume wake ni dalali.
Acha bwana.
Si dalali wa vyumba kigogo hapo mabibo mimi sijui.
Dalali.
Dalali.
Lakini siku hizi dalali jina, ila kuna madalali wakubwa sana. Dalali mtu.
Wewe kuna madalali wewe, afu sasa hakuna watu ambao wana hela kama hao sasa hivi.
Kuna mtu dalali wa magorofa, mabuilding makubwa nini,
Magorofa, magari. Nakuta mtu kwa siku kuingiza kwake milioni 5 sio issue.
Kawaida.
Kawaida.
Lakini mwingine akisikia dalali anaweza akasikia dalali, hisi dalali wa vyumba.
Lakini sasa Poshi na wewe, mbona ndoa ikawa ya siri siri?
Maneno yasiwe mengi. Watu
Wanasema eti kwamba imefungwa kiserikali, sijui ndoa ya serikali.
na bomani.
So jua la shaga olewaga yule, aliolewaga. Sasa kuna wakati mwingine pia kwenye Ukristo vitu kama hivyo ukisema ipeleke ndoa makanisani oge nafunga, unajua. Kuna wakati oge nafunga. So unasikia Ukristo ni huko mpaka kifo.
Huko mpaka.
Ndio maana unakuta asilimia kubwa watu ambao wamepitia kwenye ndoa akitaka kufunga tena ndoa wanaenda serikalini. Au wanaenda zile za kimila zile.
Okay, ndio huyo ambaye alikuwa anamshika mkono kwenye
Ndio huyo yule mkono wake mweusi. Mweusi kama tairi yule.
Umemuona lakini umemuona?
Mkono ule tunaonesha. Alafu just imagine ile video Poshy alikuwa ameweka filter lakini bado mkono unaonekana mweusi kama t-shirt yako.
Mkono si uliingia na kutoka, filter akashindwa mkono ukashindwa kuwekwa sawa pale.
Mweusi ule.
Lakini kama ni kweli mtu ambaye Poshi mwenyewe amempenda na kuamua kabisa kuolewa naye, basi tunajua ni mtu ambaye kwake ni sahihi. Unajua unaweza kumwona mtu huyu mbona hivi, lakini kwa mwanamke mwenyewe akamwona ni mtu sahihi. Huwezi jua sana.
Wanasema eti inaweza ikamtia stress ya Harmonize akaamua tunaye kufunga ndoa na Sanchi. Ila wabongo naye mna maneno. Mimi hata nimekutana nayo sehemu wanasema eti baada ya Poshi kuolewa hivyo, sasa Harmonize anaweza kaingiwa hata hasira.
Hama hawezi kuoa. Hama hawezi kuoa.
Lakini siku amo kuamua kuoa, labda tokee Kajala kaolewa.
Alafu mimi Kajala unajua naye simuelewi. Serious, mimi Kajala mimi simuelewi unajua.
Kwa nini?
Unajua Kajala relationship yake huwa anaiweka sana siri. Alafu siri kweli kweli.
Tena this time kaeka siri sana. Siri sana.
Alafu kuna muda wanamuona she's so professional, yani kama yuko professional na kile ambacho anakifanya, yani kwenye kazi zake na nini, kuweka usiri. Lakini kuna muda Anaonekana she's too childish yani.
Okay, utoto mwingi.
Yani kama unakuja hivi unashangaa, mbona kama ghafla, mbona kama huku nyuma alikuwa anaonyesha kama mikazo fulani and then
Shida ni kwamba yule utoto lazima ana sababu shida muda mwingi alikuwa kimingo na mtoto wake.
Maybe
Yaani muda mwingi yani vitu vingi amevifanya sana na Paula. Kwa hiyo ni ule utoto bado upo. Kwa hata ile mahusiano ya kitoto bado anayo.
Labda kama
Unajua mahusiano ya kitoto ni yapi? Mahusiano ya kitoto unakuta ile kwamba umedate na mtu ikitokea mkaachana labda vijembe kama hivyo viposti posti si nini, huo ni utoto.
Okay.
Alafu kitu kingine pia kuweka show off kwa mahusiano yako ili kumuumiza ex wako pia ni utoto. Na hiyo kitu wanayo sana watu maarufu. Kwamba ili kuweka show off ya mahusiano mapya ili kumuumiza dia ex, huo ni utoto. Hebu just kuwa na mtu. Unajua kuna watu bwana, yani wanakuwa mahusiano hata hujui kama washaachanaga kitambo. Hujui kwa sababu hawana hizo mambo za kuonesheana.
Yeah.
Hata hawana mambo ya kuonyeshana vijembe. Yaani watu uweze kujua na ushangaa siku ukijua sema, wameshaachana mbona miaka 5 nyuma huyu mpaka huyu mtu kashaoa mpaka ameshaolewa.
Imekuwaje tena hivi?
Imekuwaje tena? Kwa sababu hao watu yani ni wana control mahusiano kiutu uzima.
Kabisa.
Sasa hii kitu utoto, asilimia kubwa mastaa wengi wana utoto, hususan kwenye mahusiano. Kuna wakati pia hata Konde naye kwenye mahusiano yake na utoto fulani.
Sasa yule si.
Ndio maana waliendana, walikutana wote watoto watoto.
Kuna utoto, kuna hiyo tofautisha. Kuna utoto na huo ni ushamba, huo ni
Kuna utoto na ushamba.
Yule si kwao kule ndo watu wa hivyo anasifika kwa staili hiyo, mambo hayo.
Okay.
Lakini pia mimi kuna kitu kinanipa ukakasi Sami. Sisi ni binadamu.
Ndio.
Binadamu tumeumbwa kukumbuka kule ambapo huwa unatoka, alafu kuna uzuri. Ni kuna mambo mengi mazuri. Huwa lazima mtu akumbuke, imekaaje mbona kama sasa tunajua Kajala na P-Funk Majani wamezaa mtoto mmoja ambaye ni Paula. Mtoto ambaye kwenye maisha yao amewaletea neema ya kuleta mjukuu.
Ndio.
Alafu mtoto ndio nguzo ya kuunganisha wazazi.
Yeah.
Mtoto anapokuwa kama wazazi waliwahi kutengana, basi kale ka connection cha kuungana kwa sababu ya mtoto kinapotea. Ila anapoletwa mjukuu wa kwanza kwenye familia kati ya baba na mama, yani mjukuu wenu ndo anakuwa wa kwanza. Pale ka connection cha kuhisi kama yule mtoto wenu kawaletea mtoto mwingine kanakuja tena. Hivi karibuni P-Funk Majani amezindua tamthilia. Kwenye ile tamthilia yes, sasa hivi amejiingiza kwenye masuala ya kushuti.
Ndio.
Kwenye ile tamthilia moja kati ya characters ambao amepewa character kubwa kabisa ni mama mtoto
Mama mtoto Kajala.
Asante sana.
Kwa wamerudiana.
Asante sana.
Kwa Kajala atarajia kuolewa tena. Wamerudiana. Hiyo ni exclusive tutakuletea hapa hapa kodi kishafunguka. Kwa niaba ya Adabu 13, Sam Baby nyuma ya kamera Jungo Graph.